Sisi tulichaguliwa na wananchi kuwa wajumbe wa kamati hiyo, nikiwa mwenyekiti wa kamati hiyo, lakini mchakato huo tulianza nao mwaka 2020. Kufika 21 wakaja wataalamu wawili kutoka wilaya na wataalamu mmoja kutoka mkoa. Tulishiriki zoezi hilo la upimaji vitongoji vitatu, nikiwa mwenyekiti wa kamati hiyo, Oilimili, Ngokolo na Mwenge. Changamoto tunayokumbana nayo sisi kama kamati, wanachelewa sana kutupa namba, pamoja na kwamba tumemaliza upimaji huo. Ramani na namba wananchi wanahitaji sana. La pili, wananchi wanataka mabarabara yale tuliyoyapima yataruliwe, yajulikane. Mpaka sasa wanahitaji kujenga, lakini mabarabara bado yanawachanganya namna ya kujenga. Asante sana. Naomba.
Asante mwenyekiti. Hoja yangu kwa majina naitwa Beta Masele. Hoja yangu kuu ni vijana ambao sasa hivi, Mheshimiwa Mbunge, tuna mradi wa SGR. Vijana wetu hawapati ajira. Hoja yangu kuu ndio hiyo. Na halafu watu hao wanapoajiri wanatoka Dar es Salaam, Morogoro, Musoma, MALAMPAKA hapa hakuna mtu aliyeajiriwa, ni watu wachache, hata 10 hawajafika. Mheshimiwa Mbunge, tuna vijana wengi ambao wanaohitaji ajira, lakini ajira hizi hazina site ya kwamba uongozi hata huu wa ngazi za juu hatuna hata kwamba watasaidiwa vijana wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, kilio chetu tunahitaji vijana wapate kazi. Kazi yangu ndio hiyo.
Kwa jina naitwa Kulwa. Hoja yangu ninaitwa Kulwa Mkumba. Hoja yangu ni upungufu wa walimu shule ya msingi Iduki. Mpaka sisi wazazi tunatoza pesa ya kutoa kwa ajili ya kulipia walimu wa kununua. Tunaomba kuongezewa walimu.
Jina langu naitwa Daniel Machina Medo.
Jina langu naitwa Mwana Rushesheta, ninakaa kijiji cha Bukiji. Nilikuwa nikifuatia changamoto iliyotolewa na mheshimiwa. Mimi kama mkaaji wa kijiji cha Bukiji, tuna skimu yetu ya muda mrefu iliyojengwa kwa kutumia udongo. Sasa hivi serikali imeutelekeza huo mradi, na nilikuwa ninaomba tu kwamba mbunge, sasa hivi katika majaruba hatupati maji, mto umekatika, na kwa sababu vyombo vya huu mkida vipo, tupewe angalau katapila tukarekebishe sehemu iliyoharibika. Asante sana.
Kwa majina naitwa Regina Angelo Mgaka, ni mkazi wa Malampaka. Hoja yangu ni sehemu ya malalo. Kuna serikali iliandaa malalo Mkuki, lakini hayo malalo yamegeuka wa kuchungia watu wetu tuliohamisha kule hawako salama. Na pia nilikuwa naomba nikumbushe serikali, walipohamisha hawajawalipa fedha, naomba watu hao walipwe.
Jina langu mimi naitwa Mzee Mashauri Bungurwa. Mimi ombi langu, kwa kuwa tumepata waziri wa mifugo na uvuvi, sisi ni wafugaji. Mimi nilikuwa na tumaini kwamba tutapata majosho kila sehemu. Kwa hiyo amesema kwamba kuna mnada hapa unatengenezwa, kuwa tunachinja ng'ombe tunakwenda
Mradi wa SGR ambao ni mzuri sana, tumeupokea vizuri, lakini kuna changamoto ambazo zimejitokeza baada ya huu mradi kuwepo. Mheshimiwa Diwani kasema baadhi ya hizo changamoto. Sasa na kitu kingine ambacho labda diwani hakusema, wanapo harash mawe kule, basi nimesema kwamba ni kuhusu mradi wetu wa SGR umesababisha nyumba zetu kupata kreki na zingine kuanguka kabisa. Alafu la pili ni kwamba wanapovunja kule mawe wanasagasaga, vumbi linaingia, yani inakuwa uwezo ukaona vizuri. Sasa sisi sasa hivi tunaugua mafua na watoto wanapiga chafya ovyo ovyo. Naomba hili swala liangaliwe kwa jicho la tatu.
Kwa jina mimi naitwa Musa Pungu. Kwa jina mimi naitwa Musa Pungu, mkazi wa kijiji cha Malampaka. Hoja yangu ambayo nahitaji kuizungumza ni juu ya kilimo. Ashika. Halo. Oh, asante. Hoja yangu nayohitaji kuzungumza ni juu ya kilimo. Pembejeo za kilimo ziko juu sana, Mheshimiwa Mbunge. Kwa hiyo ni vizuri Wizara ya Afya, Wizara ya Kilimo na Maendeleo ikashauriwa, ikajaribu kutafuta namna yote ile kusogeza pembejeo kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya wananchi ambao tayari wameshaajiriwa upande wa kilimo, wameshaamua kujiajiri upande wa kilimo, itakuwa ni nzuri zaidi. Hoja ya pili ni hii, Mheshimiwa. Jambo la kwanza niombe samahani kwa ajili kwa sababu lilitamkwa na mkuu ambaye anamwakilisha rais wa nchi. Jambo hili linatupa shida sisi wananchi wa Malampaka, na hasa usafiri wa kutoka Malampaka kwenda Maswa. Sasa hivi mwananchi anatumia kama shilingi 8,000 kwenda Maswa. Ni jambo ambalo linakuwa gumu. Kwa tamko la kwamba tulipata tatizo la ajali iliyotokea mkoa wa Simiyu, eneo la Ruguru, wenzetu waliaga dunia kwa ajili ya tatizo hilo. Lakini mkuu wa mkoa akatamka kwamba gari za mchomoko zisiweze kusafiri tena kwa kubeba abiria. Sasa kwa sababu wewe ni mbunge wetu na wananchi hawa ndio wanafanya shughuli zao katika wilaya ya Maswa na Malampaka, na hatuna magari mengine, nilikuwa naomba kwamba wewe jambo hili ulifikishe, na mimi nalisema kwa unyenyekevu mbele yako kwa sababu wewe ni mbunge wetu. Wale vijana waendelee kupeleka watu wetu Maswa na kuwarudisha. Kwa mfano, mimi kutoka hapa kwenda njia panda ni shilingi 5,000 kwa sasa, na kutoka njia panda kwenda Maswa ni shilingi 3,000, jumla zinakuwa shilingi 8,000. Kwa kwenda na kurudi mwananchi anayetoka Malampaka inakuwa shilingi 16,000. Kwa maisha ya leo, mtu kutoa shilingi 16,000 kwenda Maswa na kurudi bado hajala. Kwa hiyo inakuwa ni kazi ambayo tuombe kwamba kama kuna uwezekano watu wanaohusika na mambo ya usafiri waweze kuwaita na kujadili nao ili waweze kuzungumza. Kweli ni hatari kwa kupoteza nguvu ya taifa, lakini kuombe kwa sababu ni mbunge wetu, ujaribu kuwasiliana mkuu wetu aweze angalau kuruhusu magari madogo madogo yaweze kutupeleka Maswa. Naomba kuwasikia jambo hilo, asante.